Nashukuru kwa taasisi hii ya kuweza kutukumbuka mimi Zainabu Salum na wenzangu, ikiwa mji ya Mchakama, mkoa wa Lindi. Kwa hiyo nashukuru sana, na mimi nimeathirika na maji, sina nyumba mbili zote zimeondoka, minazi 31 zimeondoka, midizi 42 imeondoka, miembe 7 imeondoka. Lakini hivi mlivyotufanyia kuweza kutuletea msaada huu, natoa shukrani kwa upande wa binadamu ataona mdogo, lakini kwangu mimi nasema kwangu naona mkubwa. Natoa shukurani ya dhati, na sisi ndo anga tuliosimama hapa waathirika wa maji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo duniani, mashallah, kurugenzi ya Dawa na Tablighi, ofisi ya Mufti BAKWATA, chini ya usimamizi wa mkurugenzi wake Sheikh Arif Suri almaarufu Sheikh Arif Tanzania, na vile vile mwenyekiti wa Khidmatul Umma, taasisi ya kuhudumia jamii duniani kote, na vile vile tushukuru taasisi ya Abdullah Aid, wote tukishirikiana kwa pamoja kufikisha msaada huu katika mji huu kwa watu hawa ambao wamepata maafa haya ya mafuriko katika mvua kubwa ambazo katika miezi hii miwili mitatu Tanzania nzima. Ndugu zangu, hii ni hali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah anachukua majaribio yetu, anatupima sisi tutafanya nini na tutaelekea wapi. Kwa hiyo kikubwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamini hii ni mitihani yake, kuyakinisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo manake mpangaji bora, yeye ndo anayepanga mipango yote, sisi hatuna uwezo wowote. Kwa hiyo hili jambo liingie katika nyoyo zetu ndugu zangu, na vile vile kutenda matendo mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yule atakayetenda matendo mema mwanaume au mwanamke hali ya kuwa na imani, basi huyu maisha yake tutayafanya kuwa mazuri. Kwa hiyo hatompa mitihani duniani, mambo yake yatakuwa mazuri, stable kabisa, ataishi manake kwa raha, kwa amani, kwa utulivu. Vile vile kushikamana na swala, tuswali, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala zetu tano ziwe sawasawa. Majumbani mwetu wanawake wenye kuswali wawe wenye kujistiri, watoto wawe wenye kwenda misikitini kwenda kusoma Qur'ani, wajifunze dini yao, taalimu isimame nyumbani na vile vile msikitini, na vile vile tumdhukuru Mwenyezi Mungu, tumtaje Mwenyezi Mungu mara kwa mara, vile vile tutendeane wema, tupendane. Yule ambaye amepata kapata, lakini anajua mimi mahitaji yangu ni madogo kuliko fulani, basi nimfikishie yule fulani kwanza. Hapo tutakapofika ndugu zangu katika sifa hiyo, basi Tanzania nzima hakutabakia mtu mwenye haja. Hii itakuwa sifa ile ya masahaba radhiallahu anhum kwamba nikose mimi apate huyu. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha ndugu zangu, anasema Mtume sallam, yule atakayemstiri Muislamu mwenzake basi Allah atamstiri duniani na akhera, na yule atakayemwondoshea mwenzake shida Allah atamwondoshea shida ya siku ya Kiyama, shida ambayo ni kubwa kuliko shida zote, na Allah atakuwa pamoja na yule mtu ambaye anasaidia ndugu yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusaidiane, tupendane na tufanye mambo yetu kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na tufanye jitihada katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali na nafsi. Mali ndio hivi tutoe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wadau wote wenye uwezo, ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja. Tanzania yetu wahitaji ni wengi. Tupitie taasisi ya Khidmatul Umma ya kuhudumia jamii, tushirikiane kwa pamoja, tufikishie watu kama hawa. Tumefika mpaka hapa leo ndugu zangu, semitrela ile ambayo ndugu yetu wa Sigman, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri ndugu yetu huyu amejitolea semitrela nzima ile kutupatia na mafuta na dereva. Tumefika mpaka hapo, lakini sehemu kama hii ndugu zangu kufika ni ngumu, gari kama ile haifiki. Kwa hiyo tumejitahidi kwa namna yoyote, tumefikisha. Taasisi ya Khidmatul Umma na kurugenzi ya Dawa na Tablighi, alhamdulillah, tumejitahidi mpaka tumefika hapa na mapikipiki na matrekta mpaka tumefikisha mizigo kwa hawa walengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri nyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi rasulillah salatan wa salaman daimaini mutalazimaina yaumillah, amma ba'd. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo katika mji huu wa Mchakama Kilwa mkoani Lindi pamoja na ndugu zetu hawa kutoka katika taasisi yetu kubwa kabisa nchini BAKWATA chini ya Mheshimiwa Mufti Abubakar bin Zubeir akiwatuma hawa kuja kwa ajili ya kutuletea msaada wa wahanga ambao wamepata mafuriko katika mji huu wa Mchakama.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kuliona hili na kuweza kutusaidia, lakini pia vijana hawa ambao wamekuja toka jana tunao nao pia tunawashukuru kwa jitihada ambao wameifanya mpaka kufika huku sehemu ambayo gari haifiki, isipokuwa tumetembea kwa miguu na mapikipiki na vyombo vingine ambavyo ukiwaona rangi zao si vya kupanda, lakini wamefanya hima na jitihada kubwa kabisa mpaka wamefika sehemu hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nikiwa kama shekhe wa wilaya ya Kilwa, tunamwombea Mungu Mufti wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kututafutia wadau wengine ili waje kwetu Kilwa, kwa sababu bado miji mingi ambayo tunatarajia wafike msaada huu. Na nipo hapa na dasi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, tunawaomba wananchi wote tuwaombee dua ndugu zetu hawa ambao wametusaidia misaada hii, lakini kupitia ofisi ya Mufti makao makuu Dar es Salaam, tuwaombee sana Mungu awalipe malipo yaliyokuwa mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kupokea msaada huu kutoka ofisi ya Mufti BAKWATA. Hakika sisi hatuna la kumlipa, bali yeye na wenzie wote walioshiriki katika kutuletea msaada huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa mazuri duniani na kesho akhera. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaelekeza watu mbalimbali kuja Kilwa kwa ajili ya kuwasaidia wanakilwa ambao wameathirika na mafuriko. Mfano mzuri au mfano halisi ni huu ambao tunaoshuhudia hapa leo. Tunamwombea na yeye maisha marefu, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na amkinge na kila la shari. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu mkubwa. Mwenyezi Mungu atawalipa badala inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam.